Afikishwe kwenye vyombo vya haki. Tunaomba hizi hatua zianze kuchukuliwa sasa kwa kiongozi huyu, kwa sababu ni jambo ambalo linalifedhesha Simba na linatufedhesha kama taifa, kwa sababu serikali imekuwa pamoja na sisi, yeye inakuwaje anachomoka na ikashifu timu yetu? Kwa hiyo tunaomba moja kwa moja kwamba viongozi, taratibu za kisheria zianze kwake, ili iwe ni mfano wa kuigwa kwa wengine, kwa sababu isionekane sheria zile zimetungwa kwa wanachama wadogo, zifanye kazi kwa wanachama yoyote ambaye atakosea kwa klabu yetu, lazima sheria zianze. Sasa tunaomba kanuni na sheria ianze kwake, apelekwe kwenye vyombo vya haki akathibitisha wachezaji Tandika walisajiliwa na nani, ili baadaye akishindwa kuthibitisha, basi hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yake kama klabu yetu inavyotaka.
Simba.
Nguvu moja.
Awali yote ni washukuru waandishi wa habari, lakini pamoja na wanasimba wenzangu wanachama kwa kuitikia wito ambao tumeitana wenyewe hapa kwa ajili ya kuizungumzia klabu yetu na kuisupport na kuiunga mkono. Kwanza niwaombe wanachama na mashabiki kote nchini tuache shughuli zetu tuisapoti timu yetu, kwa sababu kama alivyoongea Fred Masha hapa, mwaka 74 nusu finali, hii ni 2004. Kwa hiyo kuna dalili tosha kuwa hii ni 2024. Kwa hiyo kuna dalili tosha kabisa hizi nne hizi ikawa ni sehemu yetu kutupeleka nusu finali. Lakini pia hata Mwenyezi Mungu robo kishatuweka sana, sasa ni muda na sasa sisi ya kwenda nusu finali. Baada ya kuhamasisha wanachama wote na mashabiki kuja kujaa uwanjani, uwanja ujae, uwanja utapike, ili Mwarabu aingie hofu na tuweze kupata ushindi. Vile vile nipende kumuomba samani kapteni wa timu ya Simba, makapteni wote na benchi la ufundi, kutokana na kauli ya mwanachama mwenzetu ambaye ni kiongozi mwandamizi wa klabu ya Simba aliyotoa juu ya wachezaji wetu kuwa kuna baadhi ya wachezaji hawafai. Hili jambo limetuhuzunisha sana, lakini mimi naamini wachezaji wetu ni wazuri na ndio maana wametufikisha hapa. Wachezaji wabovu wako Wydad, Wydad haipo mashindanoni. Wachezaji wabovu wapo Kolaja Casablanca, tuwaone mashindanoni, lakini kwa Simba wachezaji wetu kwa kamili, na ndio maana hata Mheshimiwa Rais amewatia moyo. Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Kikwete pia akawatia moyo na anaamini watakwenda nusu finali. Hata serikali kwa ujumla imeitia moyo timu yetu ya Simba kuwa itakwenda nusu finali. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya wanachama wenzangu nimuombe msamaha yule kiongozi aliyozungumza kuwa kuna baadhi ya wachezaji wa Simba hata ukienda Manzese na wakuta yule muache tu, kwa sababu kichwani kwake ana matatizo. Kwa hiyo mumsamee bure kwa manufaa ya Simba na mjitume mkapambanie Simba. Mambo yake aliyozungumza ni ya kwake peke yake, na viongozi wakiona ina haja ya kumpeleka kwenye kamati za maadili ama vyombo vya haki wafanye hivyo, lakini sisi tunaiangalia Simba yetu. Tunahamasisha wachezaji wetu kwa sababu ndio jeshi pekee ambalo tunalitegemea. Nyinyi wachezaji mnategemewa na wanachama wote mnaoona hapa, na kuna wanachama wengine wako hospitalini. Ushindi wa Simba ndio kupona kwao. Kwa hiyo wachezaji mkapambane kwa jasho na damu, nyinyi mnaweza, uwezo mnao, ndio maana mmefika hatua hiyo. Kwa hiyo haya mambo mengine yote mliyosikia, sio ya mfai, sio ya mjui, au ni mapungufu ya kibinadamu, na binadamu mwenyewe Mwina Kaduguda ndio mapungufu yake. Kwa hiyo mumsamee bure, msimfikirie, msimjaji, msikilizeni Benchika anakuaminini, ndio maana timu imepeleka kambini. Ingekuwa nyinyi wabovu, basi Benchika angesema hii timu haina haja kwenda kambini. Lakini maadamu mmekwenda kambini, maadamu mmeingia hatua hii na serikali na kuungeni mkono, na sisi wanachama kama ndio wenye timu tuko pamoja na nyinyi. Tunakuombeni msituangushe, tunakuombeni mpambane kwa tone na jasho kuhakikisha Mwarabu anatoka, na nyinyi muandike historia kama kizazi hichi cha usajili huu kilikuwa ndo kizazi cha kwanza nacho katika karne hii ya teknolojia kwenda nusu finali, na hilo linawezekana. Wazee wetu tunaona wanahangaika, hawalali kwa ajili ya nyinyi mshindi. Kwa hiyo baada ya kuzungumza machache niseme
Simba. Kwa jina naitwa Violet Mbele. Tupo mbele yenu kwa ajili ya kuhamasisha wanachama wote na mashabiki wa Simba Sports Club kwa ajili ya kuja kwenye mechi robo fainali kati ya Simba na Mwarabu. Tunawahakikishia kabisa wapenzi wote wa Simba muhudhurie siku hiyo bila kukosa. Itakuwa ni siku ya Ijumaa Kuu.
Tunaamini kabisa kwa Wakristo ndo wanamaliza mfungo wao na Waislamu wanaendelea na mfungo. Basi tunaomba wote muhudhurie, wakina mama, wakina dada, wakina maanti wote, wakina bibi wote, kaka, dada na watoto wote ikiwezekana, waje waone timu yetu inavyofanya kazi. Kwa sasa hivi si kipindi cha kulaumiana, hata kama mwenzetu ameongea vibaya, basi sisi tuangalie lililoko mbele yetu, na kubwa lililo mbele yetu ni ushindi wa Simba kwenda nusu fainali. Washabiki wa Simba, sasa hivi mwenzetu analilia tusivae zile jezi za wale wapinzani. Na mimi pia nawahamasisha wana Simba, wale wanaenda bure. Kama wanaenda bure, hamna sababu ya kwenda kukuwekwa ndani dakika 90 ukashindwa kushangilia ushindi wako siku ile ya pili kwa ajili ya kwenda kumbeza yule mtu. Sisi wana Simba ni watu ambao wazalendo miaka yote. Mimi naamini Simba Sports Club ni timu ya kizalendo. Kwa hiyo washabiki waje kifua mbele tarehe 29, na ikiwezekana siku ya bure pia twende tukawaone hata wenzetu, sio mbaya, lakini tunaamini siku hiyo wenzetu lazima wanarudi na vichwa kichwani, sisi tunarudi na furaha yetu tarehe 29. Karibuni sana sana sana, ni siku nzuri ambayo hatutoisahau, siku Simba anaenda nusu fainali.
Shukuru Mwenyezi Mungu. Mimi kama mwanachama wa Simba Sports Club, na nadhani waliokuwepo mbele yetu wote ni wanachama wenzangu na wanajua kwamba wakati huu ni wakati ambao tunakwenda kwenye big match. Unapozungumzia big match, aina yote ya mechi yote lazima umtaje Ahly. Kisha kuta klabu namba 2 duniani, maana baada ya Real Madrid inafuata Ahly kwa kuchukua vikombe vingi. Kwa hiyo lazima uipe umuhimu mechi kama hii. Na ukishaona mechi ni kubwa, lazima wanachama wote tuungane tuwe kitu kimoja. Na ndio maana leo unakuta hapa tuko wote kitu kimoja, tumeungana katika kuhakikisha kwamba National Ahly anakufa Benjamin Mkapa. Na hizi mechi kubwa sisi ndio zetu na Ahly ndio wa kwetu. Kwa hiyo ningeomba wanachama wote wa Simba, wale ambao walikata tamaa, turudi kwenye mpira. Wakati huu tuungane kwenda kumuondoa Mwarabu ili nchi tuiweke kwenye wakati mzuri. Na Simba ndo timu ambayo inaweza kuipa sifa Tanzania hii. Mafanikio ya mpira wa Afrika mara nyingi yanaanzishwa na Simba. Tukaanze kumtoa giant wa Afrika ili dunia itujue. Kama imeweza kuifunga timu El Ittihad akina Benzema, kama sisi tutakuja kumtoa, na maana dunia nzima itastuka. Sasa kwenye hili lazima tuungane, tuhakikishe kwamba huyu mtu tunaenda kumtoa. Japo watu wanaogopa, lakini kwetu sisi huyu tumeshacheza naye mechi isikosei kama mechi 10. Na katika mechi 10 yeye mechi 4 ametufunga na sisi 4 tumemfunga, 2 draw. Kwa nini tumuogope? Na wakati mechi iliyopita juzi tu ambaye tumetoa draw ya 2-2 Benjamin Mkapa, 1-1 kule kwao, na wamechomoa kwa kuomba Mungu sana mpaka wanalia majukwani. Kwa hiyo tunaweza kwenda kumtoa huyu mtu. Kwa hiyo tuungane, tuwe kitu kimoja, tukamtoe. Tuachane na mambo mengine. Japo tunamjua mzee wetu, mzee Kaduguda aliongea kateleza, wakati huu sio wakati wake wa kuongea. Wakati huu ulikuwa wakati wa kuhamasisha tukamtoe Mwarabu. Hizi filigisu za kwetu sisi zitakuja baadaye huko mbele, lakini sasa hivi kwanza tunaweka mapanga chini, na kama unanyanyua panga basi hilo panga la kwenda kumwangamiza Ahly, sio la kuangamizana wenyewe kwa wenyewe. Sasa hivi tulipokuwepo, kila mtu aliyokuwa na silaha yoyote, kwa maana kwenye matambiko ya babu zao, bibi zao, yoyote ya kila mtu akaombe huku kuhakikisha Simba anamtoa National Ahly. Wakati huu ni wakati wa kufurahi pamoja, sio wakati huu wa kufurahi baadhi. Naomba sana tuungane, tuwe kitu kimoja. Simba.
Justin Venus, tupo hapa kwa jambo letu moja tu ambalo ni kwa ajili ya kumuoa National. Mimi ninachozungumza kwa hapa ni kuwaomba wanachama wa Simba, wapenzi wa Simba, popote pale alipo, mwenye hazina yake alete tumuue huyu, maana Simba tunataka kudhihirisha dunia kwamba Simba ndo baba lao. Tuliyafanya haya kwa Zamalek, sasa tunataka tumfanyie National haya, kwa sababu hao wote wanatoka sehemu moja, ili watu wajue kwamba Simba ni timu kubwa.
Nawaomba wanachama wa Simba, wapenzi wa Simba popote walipo, uwe una akiba yako ya kumuua. Mwenye chochote kitu cha kumuua National Al Ahly afanye popote pale alipo, mwenye kuomba dua, mwenye kufanya jambo lake lolote kwa ajili ya kumuua National Al Ahly, tunaomba popote alipo afanye kwa ajili ya kumuua National Al Ahly.
Nafikiri wanachama wameongea kwa kiasi cha kutosha, tumeweza kuhamasisha kwa kiasi cha kutosha. Kwa hiyo tunachotaka kuambia kwamba tunawaomba wanachama wenzetu na wapenzi kokote kule waliko wapokee wito wetu tulioweza kuutoa kwamba tushikamane, tuhakikishe kwamba tarehe 29 Mwarabu anakufa. Baada ya kusema hayo, ndugu wanahabari, niwashukuru, kikao tumekiahirisha.